Anayehuzunika hapa.
Kaka, hata mimi pia sijawahi kuona hivi. Kuna nini kwani?
Hey! Ah, yamekukuta hayo.
Nataka nielewe. Kuna nini kwani?
Kuhusu nini?
Siku zote mkuta unalia. Leo unakuta unacheka. Hebu kwanza tuambie hapa kipengele hichi.
Kwani siku hazibadiliki? Unajua kila siku unakuwa na huzuni.
Ule ushauri wangu mliofanyia kazi?
Uliofanyia?
Majibu?
Ah, tunafanikiwa tukufanya.
Kweli? Mbona zimeshika furaha za ghafla?
Kawaida tu.
Sasa kaka mnyanyuka kwa hasira.
Anajua mwenyewe.
Kuna kitu umemfanyia?
Hapana.
Au mmegombana wifi, maana utueleweshe.
Au mmegombana tena?
Sinaga skendo za kugombana na mume kila siku ndani.
Hebu naye. Sio kucheka kunoga. Hivi juzi tumekutana lia leo kaka. Hapo kuna mambo gani? Hivi kila siku tunapofika sisi hapo tuwakute kwenye hali hiyo, hata siku kwani tunajisikiaje?
Kwanza najua tunajisikia vibaya, yaani
Tunakupita mtaani tunakaa kama tunasema sisi tu.
Sawa, mwasubiri ya kwenu muyaone.
Yamenishinda, naenda hapo naenda kuchukua nguo yangu kwa fundi.
Ah, sawa.
Kwanza mimi nina nguo chafu. Naweza kupiga story baadaye. Mama mbona anakimbia?
Hapo. Asante Mwenyezi Mungu sababu ndoa yangu itaendelea kudumu. Ila nasikitika. Sitaweza kupata mtoto. Mungu ndo anajua.
Wow.
Karibuni.
Asante.
Karibu.
Asante mwaya.
Karibuni kabisa.
Tushakaribia. Niambie. Nina la kusema basi, mi nipo.
Vipi shemeji naye?
Ah, jambo kwake huko.
Jamani.
Naona umetulia mwenyewe nyumbani hapo.
Nimetulia.
Vipi mazingira ya hapa?
Mazingira hapa hakupoa tu.
Na mwanao?
Ah, mdogo wangu yupo.
Anaendelea vipi naye?
Ajambo.
Shule naye?
Shule sasa hivi kidogo, maana jana tu hapa tumetoka kumzungumzia.
Yaani shoga yangu inabidi uwepo makini na yule mtoto maana uko mtaani. Uko mtaani. Sisi hatukujiaminiki. Ila kazi kwako na akili kichwani mwako. Mimi sikwambii kitu.
Na kingine pia shoga yangu, ile kazi ya mgahawa tupumzike, maana mimi kifua pia kinanisumbua.
Kwa hiyo halina shida. Kama mmeamua sina budi kukataa.
Ndio hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tumejaa hayo shoga yetu. Sisi tunapita.
Karibuni nikapike kidogo tule.
Ah, na wewe ulipokalia mule si hata tuna muda.
Shoga yangu.
Tutakuja kwa siku nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tumeondoka.
Subiri niwatoe basi.
Haya, na hakuna cha kusema hata kutupikia maana.
Jamani, si mmekata hapa wenyewe chakula jamani.
Hata muhogo hamna.
Akija shemeji tutatuambia basi.
Haya, karibuni jamani.
Tunapitia hapo gengeni mara moja.
Haya. Salimia na wewe ndugu yako.
Gego kivu.
Atasikia jamani.
Na pole kwa changamoto.
Haya, asante.
Wapi shoga yangu?
Nipo hapa baa kwa Mwalimu Isu.
Ah, sasa nakuja sasa hivi shoga yangu.
Haya, fanya haraka uwahi basi, tunakungoja wewe.
Ah, sawa shoga yangu. Mimi usisahau kusema, usisahau usipige tena hii simu maana simu ya dada, si unamjua yule?
Haya sawa basi.
Haya, nakuja sasa hivi.
Yeah. I got you. Mimi mwenyewe shaka kama nikipata hizi pesa zote tutakwenda kula bata, una ukipata mama
Yeah, unanipa furaha mama, mpaka pesa na mimi na tumia pesa kesho nizisake tena. No maneno love sweet, hata wahenga walisema, ila zingatia utulie, ili wakose la kusema. Na kaza bote usiniache mrembo, sitaki nikupoteze, nataka nitimize lengo, madanga niyapoteze. Kwako kipingamizi sina, chochote unachotaka sema, kama nikutoe dina sema, ama tukale bata sema, shemela zako naipanga mimi si wakuone. Pablizi nyauloso mimi si wakuone. Raha leo kijiwe mimi si wakuone. Titi boy Manola mimi si wakuone. You baby no, you know, you know, you know, unanirusha roho. Hello, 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 you baby no, you know, you know, you know, unanirusha roho. Hello, hello, hello.
Leo nataka ujachie, kwani wewe ndo bonge la mama. Tisheti modokali utupie, mewani na vicheni vya gharama. Aya twende basi cheza kidogo, shaku shaku kwala kidogo, kiuno feni wala sigo, malewa kama hiyogo. Aya twende basi cheza kidogo, shaku shaku kwala kidogo, kiuno feni wala sigo, malewa kama hiyogo. Tazama hilo jicho mama, kinikonyeza ndo bala na wakimbiza kita. Onana hilo jicho mama, kinikonyeza ndo bala na wakimbiza kita. Oh yeah, yeah.
You baby no, you know, you know, you know, unanirusha roho. Hello, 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 you baby no, you know, you know, you know, unanirusha roho. Hello, hello, hello.
Damn Kizo.
And Photo Boy win the house. Yeah, yeah. We sign out.
Mimi lazima nifanye kitu. Lazima tufanye kitu. Mimi sio fala. Siza.
Ah, mheshimiwa.
Ah, Mizuna.
Vipi bwana?
Vipi hali bwana?
Fresh na kwaje bwana?
Fresh fresh, naona shamba hiyo.
Yeah.
Poa poa.
Fresh.
Ah, mimi leo mapumziko kidogo.
Poa.
Poa.
Ngoja tuwahi basi.
Haina noma.
Safi vipi?
Salama mzima.
Shikamoo.
Marahaba za hapo.
Nzuri.
Haya.
Una shambani?
Eh, shambani.
Ah, sawa.
Sasa Mr. Sambe.
Yeah.
Wewe tufike shamba bwana.
Poa poa.
Poa.
Haya sawa dada.
Haya. Mtoto wewe namfuata kule kule shambani kule nenda kumweba, mimi sio kuungu, mimi sio fala.
Mume wangu.
Mimi nina uzazi, mtoto wangu ndo yule. Mume wangu ni funga nyumba. Yeyote yule atakaa hapa. Sisi tunahama.
Kama na hujavaa.
Abe dada.
Leo nimekuita hapa na maongezi na wewe.
Niambie.
Mdogo wangu. Nafanya kazi kwa uchungu kwa ajili yako. Umenielewa? Nataka mdogo wangu usome. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Kwanza usitaki kunichafua. Nisome nisome afu kitoke nini? Wewe umesoma sasa hivi unafanya kazi ya kuuza mpaka unaniambia mimi nende shule nikafanye nini?
Mdogo wangu. Hayo yote usinifuatishe mimi.
Usiniharibie siku. Ukiongea na mimi sitaki uongeze mambo ya shule, sawa? Ongea vitu kuna kwenye point. Sio unaongea ongea mambo ya shule, mambo ya shule nini? Wangapi wamesoma sasa hivi wanafanya kazi ya kuchoma mkaa? Sitaki kabisa.
Lakini ndugu yangu, usipende kuwafuatisha watu wa huko. Mimi nafanya kwa ajili yako. Yaani hii faida ninayokuambia hapa ni kwa ajili yako mwenyewe, baadaye itakusaidia. Hayo mambo ya kijinga unayoyafanya, ipo siku utajuta.
Acha bora tu nijute. Ni ili nijute. Mimi nina uwezo wa kukulisha wewe na ukashiba. Sawa? Na tena umeharaka wewe kuzaliwa. Ningekuwa bado kidogo tu ningekuzaa kama wewe. Sawa? Na nina uwezo wa kuzaa mtoto kama wewe na ukafanana na wewe. Sawa, tumeelewana?
Chiki, umeharibika sana.
Ni heri niharibike.
Yaani umeharibika. Yaani wewe utajuta baadaye huko mbele.
Usinipigize makelele.
Yaani baadaye ndio